Yaani barabara zetu ambazo zipo mjini hapa hapa hadi bajaji zinakwama. Unaona? Kwa hiyo ni changamoto ambazo angalia kwamba je, watu wanaohusika na barabara wao kazi yao ni ipi? Alafu na kibaya zaidi ambacho sisi kama watumiaji wa barabara tunashindwa kuelewa ni kwamba yani inapofika masika wao ndo wanaanza utengenezaji wa barabara, wakati kiangazi wanakuwa wanafahamu kabisa na hali halisi iliyo.
Toka jana mi gari hapa imepaki, tumekaa hapa hamna kazi yoyote, marage tumepakia humo yameoza, yani ovyo ovyo. Kwa hapa changamoto ni barabara.
Zaidi hapo, kwa sababu huwezi kumwaga kifusi, unamwaga kifusi ambacho ni tope, alafu na mvua inanyesha, kwa hiyo unategemea kitaisha vipi?
Changamoto iliyopo hapa ni kwamba barabara iliyopo inatutesa. Ni sehemu ndogo ambayo inatengenezwa. Sasa mkandarasi badala ya kutumia kifusi stahiki na eneo, ametumia kifusi ambacho sio stahiki na eneo.
Akiongea kwa njia ya simu, meneja wa TANROADS mkoani hapa Mhandisi Mgeni Mwanga amekiri wazi kujitokeza kwa adha hiyo na kusema.
Kwa hiyo tunachofanya sasa hivi, kontrakta yuko site anaendelea na kazi, ni kwamba hayo magari yaliyokwama yote tumemwagiza kwamba ayasaidie kuyavuta ili ayatoe eneo hilo la kazi, lakini kazi inaendelea. Ni ilitokea tu kwamba mvua imenyesha na alikuwa hajamalizia sehemu ambayo alikuwa ameanza kufanya kazi jana.